Ifanya kubofya kengele ili taarifa mbalimbali zinazokujia kupitia Elikunda TV zisikupite, lakini pia subscribe pamoja na kushare taarifa zetu kwa wakati wote. Watumishi 9 wamesimamishwa kazi katika kitengo cha upimaji wa COVID-19 kwa wasafiri katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Hayo yamejiri baada ya ziara ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Profesa Abel Makubi alipofanya ziara katika uwanja huo kukagua utekelezaji wa maelekezo aliyotoa alipofika hapo akiwa ameambatana na katibu mwenzake wa Wizara ya Uchukuzi. Profesa Makubi amesema hakufurahishwa na kitendo cha utovu wa nidhamu kilichofanywa na watumishi kutofika kazini bila kutoa taarifa rasmi kwa uongozi katika kituo hicho.
Lakini pia kuwajibika kwa kile ambacho wamepangiwa, ni vizuri wakawajibika kwa kujitoa na kuepusha haya malalamiko ambayo yanakuwa yanatokea kwa wananchi. Kwa hiyo wafanyakazi wote wa sekta ya afya, najua wengi wanafanya vizuri, wanajitahidi, lakini wachache ambao wanatupa hizi changamoto, ni waombe sana na kuwaomba sana tena kwamba ni vizuri wakazingatia uzalendo, wakazingatia uwajibikaji, lakini pia uaminifu na kuwa na customer care nzuri wanapohudumia hao wananchi. Lakini nitoe onyo kwa watumishi wa sekta yetu ya afya, wawe tayari kufanya majukumu popote pale wanapochangiwa, wanapopangiwa popote waende wakafanye kazi. Sio kwamba ukipelekwa upande mmoja basi unaamua kususia kama hawa ambavyo waliamua. Ni kwa sababu tu wamehamishwa kwenye vituo vyao vya awali, wameletwa huku. Sasa labda hawako comfortable na mazingira, wakaamua kutokuja. Kwa hiyo hao watumishi 9, mamlaka ambazo zinahusika, ambao wengine wako chini yangu, nimewasimamisha kufanya kazi kwenye airport ili taratibu zingine za kinidhamu ziweze kuendelea, na walioko chini ya RMO na wenyewe hivyo hivyo nimeomba mamlaka yanayohusika yaweze kuwachukulia hatua zinazostahili.
Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.